Unajua, wacha nikwambie, mimi nikiona watu wana praise Ndindi Nyoro mimi nashangaa watu. Kwani watu mnasahau wengi aje? This is the same guy alikuwa ana explain bottom up. Alikuwa anatuambia venye anajua economics aki explain bottom up strategy. Tena akakuja akasema aka explain finance bill. Hiyo yenye wewe unalia saa hizi huko unataka, hii jamaa ndo alikuwa ana explain venye finance bill ilikuwa mzuri. The same person owns a lot of shares in KPLC. The same person alikuwa kwa budget committee kama chairman. Alikuwa anachukua pesa anaenda anaunda huko nyumbani kwao. Watu walikuwa wanaenda benchmark huko kwao. Do you think it was by accident? Kwani huyu jamaa alikuwa anapata wapi pesa yote? Do you think hiyo pesa ya CDM ndio ilikuwa inatosha ajenge naye huko? This is a bitter man kwa sababu yeye ni mwanabiashara. Of course yeye ni mwanabiashara. Na alikuwa kwa hii serikali kutoka 2022 mpaka juzi venye wali fall out na William Ruto. Now he's trying to come and explain to us because he is not part of that deal. Hii madili yote yenye inaendelea, Ndindi Nyoro angekuwa ndani angekuwa anatunyamazia saa hii. These guys who are bitter wametolewa, if they explain a lot using a lot of English, sometimes I see it as hawa ndio watu walitupoteza. These are the same same people, they explain things when they are in government and they explain other things when they are outside. Mimi nataka a politician who is very consistent.
Interview ya mbunge wa Molo MP Kuria na mbunge wa Kiharu MP Ndindi Nyoro. So the main topic ilikuwa mambo ya fuel. So si unajua siku hizi venye ukikuwa kwa serikali unatulia, ukitoka kwa serikali unatoka huko nje kuanza kuharibu jina ya serikali. All of a sudden unakuwa genius, unakuwa maumau, unaanza kufightia sasa wananchi. Ukitoka kwa serikali unaanza kufightia wananchi. So hiyo ndio kadi Ndindi Nyoro alikuwa ameenda nayo jana Citizen TV. Hakujua who is Kuria. Guys, and by the way, you don't know Kuria. This man. Ay, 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 ay. Usicheze na yeye. Utamwona hivi hivi umdharau, lakini hapa brain ako nayo. There is a reason why he's the chairman. Amepewa kiti ya chairman bunge. Is genius, hapa ako sawa kabisa. So Ndindi akaanza kusema vile fuel, vile VAT inafaa kureduciwa, vile tax, fuel levy inafaa kureduciwa, vile sijui nini. Huh? Kuria akasema, guess who increased VAT from 8% to 16%? Guess who? Yeye mwenyewe akasema I was number one. Guess who was number two to sign? Akafanya hivi. Hivi ni nani? Ndindi Nyoro. Okay? Haya, mambo ya mafuta ya government to government wakaanza kuongea sasa. Wakasema hii government to government Ndindi sasa amekuwa mwerevu sasa. Hii government to government, it is not even government to government. It is what to what. Hii ni brokers, sijui nini nini. Kuria akasema haina shida, we agree. But you asked Honorable Ndindi Nyoro to say nani huyo mwenye ni shareholder mwenye anasema kwa nini hataki kumtaja, anasema companies. Kuria akaambia Jeff Koinange, let me make this work easier for you. Number one beneficiary of this government to government arrangement is none other than Kenya Power. Guess who is the largest, ama ni mkubwa, nani ako na share mingi sana Kenya Power? None other than Honorable Ndindi Nyoro. So, who is beneficiary wa hiyo government to government? Ndindi Nyoro. Sasa haya, hiyo ikaambiwa ha. Kuria akamwambia, I want you to be honest. You keep on telling Kenyans that our country is doing badly. Our country is going down. Hata msiinvest kwa companies za Kenya, Hey, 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 hey. But Ndindi Nyoro ameinvest in every company in Kenya yenye ameinvest shares in every Kenyan company. He went quiet. Guys, what do I want to tell you? Fuel crisis is not a Kenyan thing. It is a national thing. Let us know when to do politics and when not to do politics. Sasa kilimlamba jana, kilimlamba vizuri jana. You cannot preach wine and take water, or preach water and take wine. Kenyans hapa sahi, si Mkenya ule wa kitambo. Evidence kwa karatasi. MP wa Molo alikuwa na evidence. Aki anasema, aha, tucheze hiyo clip. Who is this? Huyu ni Ndindi Nyoro. Some months back was defending her fuel levy. Today he's fighting fuel levy. Huh? Guys, hey, I love where we are going. I love where we are going as Kenyans. Masaa ya kuambiana ukweli ni hii hii hii. Yaani mtu anaambia ukweli yake hapo hapo. Two term za William Ruto. I believe we will overcome this fuel crisis as a country because hii vita ikiisha, mambo ya fuel tunamalizana. Two term.